Huko Zanzibar au katika kisiwa cha Unguja zaidi ya kaya 50 zimekosa makazi baada ya nyumba zao kujaa maji yaliyotokana na mvua kubwa ambayo imesababisha mafuriko. Ali Isa ametutumia taarifa ifuatayo.
Mvua ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini inapozidi huleta athari kwa jamii ikiwemo vifo na uharibifu wa mali. Mvua za vuli za mwaka huu zimeanza kuleta athari katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja.
Umenifahamu? Hivi sasa unavyoniona leo, nimeshindwa kutoka kwenda marikiti. Nimemtuma mtoto wangu nenda marikiti katafuta. Anapokuja tupange tuuze. Leo mazoea hayo ishayabeba. Ushanifahamu? Leo vile vile nasubutu kusema ninapokwenda kuhamia pahali pengine popote, wenyewe washajipanga na biashara zao. Kwani utaanza biashara?
Kilio kikubwa kwa viongozi wa shehia ni kukosekana kwa ushirikiano kati yao na mamlaka zinazosimamia ardhi na miundombinu, wakilalamikia baadhi ya watu wanaodaiwa kuwauzia wananchi ardhi kwenye maeneo hatarishi.
Kwa hivyo naishauri sana serikali kabla ya kutoa kibali ije kwa share itafuta nani, ulizie hilo eneo, je, liko sahihi?
Tukae kwa pamoja tuweze kupanga miundombinu mbadala ya kuzitafutia njia za maji hizi.
Kufuatia athari za mvua kuanza kujitokeza, Kamisheni ya kupambana na maafa Zanzibar inaamua kufanya ziara katika maeneo hayo kwa ajili ya kufanya tathmini, ambapo mkurugenzi mtendaji wa kamisheni hiyo Shaaban Seif Mohamed anaonyesha kukerwa na tabia ya watu wanaowalaghai wananchi na kuwauzia viwanja kwenye maeneo yanayojaa maji.
Lakini waziri wa ardhi upo, halmashauri zipo, mkuu wa mkoa upo, mkuu wa wilaya upo. Diwani analalamika, diwani kachaguliwa na watu, anasikitika kwamba Hassan Omari anatoa vibali vya ujenzi wa holela, watu wanatoa kitu kidogo wanajenga. Kwa hivyo naiomba serikali, na mimi kama mke wa mkurugenzi maafa na diwani wangu huyu hapa, kwamba serikali ichukue hatua.
Mtazamaji wa Azam TV, kama inavyoonekana ni nyumba takriban 50 ambazo zimeathirika na mvua iliyonyesha kwa takriban siku moja na nusu. Hali hii mamlaka husika zinahitaji usimamizi na ufuatiliaji ili kuhakikisha miundombinu inaboreshwa ili wananchi waweze kuishi katika makazi salama. Nikiripoti kutoka eneo la Chunga Jangamizini, Ali Isa, Azam News, Zanzibar.